Na kama sio ni mazoezi, tunaweza tukasema yule ni mazoezi, ama tunaweza tukasema labda ni yule mwanamke ambaye labda mwenye hormones nyingi za kiume, lakini si kwamba useme labda yule sio mwanamke. Yeye anakiri ni mwanamke. Sasa wewe unasema ni mwanaume.
We ni nani?
Je, ulimuumba wewe? Na kama hujamuumba wewe basi, lakini kama ulimuumba wewe basi tunaweza tukasema wewe ndio unaijua yule ni mwanaume. Lakini kama hujamuumba wewe, aliyemuumba ni Mwenyezi Mungu na yeye anakiri anasema yeye ni mwanamke, basi ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Wanadamu tunapaswa tubadilike. Madhali yeye ameshasema yeye ni mwanamke na ni mjamzito, unakwenda kwenye peji yake kwenda kumtukana, inahusu vipi jamani?
Yaani katukanwa jamani, mi mpaka nimeshangaa.
Yani Mimi nasema hivi, sasa hivi mitandao tunaitumia vibaya sana sana sana.
Vibaya sana.
Baadhi ya watu mitandao inatufanya hatuna adabu, mitandao inatufanya jamani hatuna utu, mitandao inatufanya jamani hatuna hata kusema kumtengenezea mtu thamani. Ndio maana mimi nakumbuka kaka mmoja jamani, alikuwa Tabora, aliniambia Mariam, kuna hizi simu zinazokuja zitaondoa utu wetu, zitavunja heshima yetu, zitaondoa kila kitu. Sasa mtu amejipostia mwenyewe amesema mimi ni mjamzito, kwa sababu mimba si kichuguu. Usema utaenda utarudi iko pale pale, utaenda itarudi iko pale pale. Si mtajua tu jamani, hata mazoezi yenyewe utamwona anafanya.
Itakuwa
Si hospitali madaktari watamkataza. Watamwambia
kuna aina ya mazoezi atakataza.
So watamwambia sana jamani, kumbe kweli mjamzito. Hapana, binadamu tunatumia mitandao vibaya vibaya mno. Wamemtukana dada wa watu, wamemtukana kweli kweli jamani.
Yaani wamemtukana.
Tufike mahali mitandao tuitumie vizuri. Kesho na kesho kutwa ukija kukamatwa utakuja kusema mimi sijui. Mnakwenda kuwapa wazazi wenu tena. Wazazi jamani, pia mkae mzungumze na watoto wenu wanaomiliki simu, wanayoyafanya kwenye mitandao baadhi ya